Tangaza milango ifunguke juu yenu. Nasema milango ifunguke juu ya maisha yenu. Sema amen iliyo na uhai. Nasema milango ifunguke. Bwana wainue. Bwana washangaze. Bwana wainue. Bwana watajirishe. Bwana achilie utajiri. Bwana achilie mali. Tunasema there shall be no more shame. No more shame. Tunakataa aibu. Kutoka leo tunakataa aibu. Hawa viongozi wa tunakataa aibu. Mutaendesha magari washangae. Inua mikono yako kama uko nayo. Sema from today I am receiving my miracle. Today I am receiving my deliverance. Today my shame is taken away. Today no more pain. I say no more pain. I say no more pain. Oh, shakata bagando bazika mazia. Tunakataa kila aibu. Tunasema mountain, the mountain of peace. You will never be ashamed. Tunaona mashamba ikiachiliwa. Tunaona mashamba ikiachiliwa. Oh my God. Ondoa kilio, ondoa maombolezo kwa maisha ya watu wako. Inua mikono pande, sema I receive. Pande hii, can you say I receive? Mimi nataka mikono ikiwa juu ya watu wako tayari kupokea. Tunatangaza kutoka leo, Bwana anawavuta machozi. Oh, makatababoria. Nasema Bwana anachukua handkerchief kama hii. He is taking a spiritual handkerchief. Haijalishi kule umezaliwa. Some of us, we were born and brought up in the streets. Hatungejua siku moja tutakula, tutajipatia chakula. Watu wa Mungu, I didn't know that it will come a time nisimame hapa nikiwa nasikizwa na watu. Raise your hand above your head. That situation you are going through is not permanent. I said that situation is not permanent. Hey, I just need an amen from you. I say that situation is not permanent. Oh, you shall never be ashamed again. Roho ya umaskini ya nyumbani haina mamlaka juu yenu. Kila madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya maneno, madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya ukoo, likakakabosha katababoria. Holy Spirit of God, come and take charge. Take over now. Take over now. Hey, speak in new tongues. Nena na lugha, nena na lugha, nena na lugha sasa. Likakabosha kalabo. Libabababosha ntaba. Likakabosha tabagandabo. Likikalabosha taba. Shatabaganda bagando bazikaba. Shikalima. Oh, lima. Lima. Oh, naona watu wakitembelewa. Naona Bwana akitembelea watu. Oh, receive your miracle, receive your miracle. Receive your miracle today. Ukitoka hapa, wewe si mtu wa kawaida. Nasema si mtu wa kawaida. Kataa roho ya kunyanyaswa. Hautateseka, hautakufia mahali mama yako alikufia. Hautakufia mahali nyanya alikufia. Hautakufia mahali ambapo shaka maganda mazikama. Hey! Hey! Libosh. Kuna watu ambao walizaliwa Umoja, wakakua katika Umoja, wakaolewa Umoja, wengi wamekufia Umoja. Tunatangaza international anointing. Nasema utajenga nyumba, mutajengea wazazi wenu manyumba, mutabadilisha maisha ya wazazi wenu. Hey! Mutabadilisha maisha ya wazazi wenu, mutabadilisha nyumba zao. Kama zinaanguka mutaziinua. Father, in the mighty name of Jesus, I am your son. God, I'm humbled to be in this altar. This is a godly altar in this city. This is an altar of prayers. This is an altar of peace. This is an altar of riches. This is an altar of honor. Mutaendesha magari hapa, natangaza.
Parking haitapata, mutainua, watu wataendesha magari, mutajenga manyumba. Tunatangaza, this is a mountain of peace. May the peace that surpasses all human understanding come upon your life. In Jesus' mighty name. Let us celebrate our God better, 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 better. Let us do it better than that. I said do it better, yeah. Shangilia Bwana. Shangilia. Hey! Hey! Kuna madhabahu zinaangushwa na kelele. Kuna madhabahu huangushwa na maombi. Kuna madhabahu huangushwa na sacrifice. Praise the name of the Lord. Wewe utaingia kwa position yako. God spoke to Jehoshaphat akamwambia, take your position and stand firm. Bwana asifiwe. Maandiko inasema 2 Chronicles chapter number 13 verse 5. Inasema, and the kingdom of David was established. The kingdom of David and his descendant was established in a covenant of sorts. Now that's why 2 King chapter 2 verse 19 inasema Elisha alipoambiwa mji si mzuri, ni mgonjwa, unazaa, unproductive land, lakini kionekani zuri, alisema namna gani? Alisema nileteeni chombo kipya na mutie chumvi ndani yake. Why? Kwa sababu ownership inakuwa katika covenant ya chumvi. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali uliwekwa kwa chupa, kama walikuroga wakiwa uchi, tunakurogora tukiwa na nguo. Kama walikuroga na kamguu kamoja wamesimama hivi, sisi tunakubariki na miguu imesimama hivi. Pokea neema sasa katika jina la Yesu. Pokeeni utajiri, pokeeni heshima. Can you greet your neighbor and say to your neighbor, neighbor, no more shame, no more shame. Ambia jirani, jirani, hautaaibishwa. Patia high five. Patia wale wako nyuma, wale wako mbele, waambie no more shame, waambie no more shame, waambie no more shame, waambie hatutaaibishwa. Shangilia Bwana. Huku kuna nguvu ya kutabiri. Bwana, restrain me. Najua kuna vitu utaenda kuwafanya kesho. Restrain me. I don't want to prophesy anymore, but you are blessed. Na usikose kulala ati kuna wa kusikia. Jifunike. Jifunike watu wa Mungu. Because you cannot curse what God has blessed. Can you tell your neighbor you are uncursable? Bwana asifiwe. By the way, hata kuna hata watu wanaweza laani, lakini si watu wa Mountain of Peace. Sasa kama mlima ule wenyu si mlima wa mandasi, ni mlima wa peace. Na kuna watu wanakula nyama na walali, kila wanakosa ni peace. Nyinyi mlimani wenyu ni wa peace. Sasa mnasema namna gani? Wacheni baba. Nyinyi ni watu wamebarikiwa. Ambia jirani, jirani, umebarikiwa. Shika kichwa yake, shika kichwa. Mwele wewe mulathime. Hutia mutwe wake. Shika mapua yake. Haleluya. Mumebarikiwa, tunaweza kuketi katika jina la Yesu. Tushangilie Bwana, matajiri mabilionea. Shaka maganda mazika mazaya, shata bagando mazika ba. Yeah! Jina la Bwana liinuliwe. Salimia tajiri aliye karibu na wewe, mwambie tajiri, kabla hujaenda Marekani uniachie mashamba yako, sababu kama unaenda Marekani hautakuwa unalima. Bwana asifiwe. Thank you so much, the prophet of this house, my covenant brother, Reverend, the father of this house. May God bless you so much. Mimi nakubali. Ma'am, Mungu akubariki sana. You are still growing young every day. Goodness As a key to light perspective. Andika faithfulness as a key to light perspective. Number one, I want to speak about this, the Moses faithfulness. Bwana asifiwe sana. I'm repeating again. Faithfulness key as a key to the light perspective. Light perspective. Faithfulness as a key. Yani funguo ya kwenda mahali kunavyostahili. Light perspective. Bwana asifiwe sana. Yani kuwa mwaminifu ni funguo. Bwana asifiwe sana. Wale wanaandika Kiswahili, uaminifu kama funguo to the light perspective. Na maandiko nitaanzia hapa. Amen. Na si vizuri nijitanje baada ya kuhubiri Kristo, kwa sababu mimi Mungu ndiye ataniweka mpaka tumalize. Nitajitanja, although mumenijua baada ya Reverend kunitanja, so I don't want to mention my name again. I am saved. Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie kitu inaitwa Moses faithfulness. Number one, Moses faithfulness. Jina la Bwana lipewe sifa. Enda nami katika kitabu cha Numbers 12 verse number 7. Numbers 12 verse number 7. Sijui kama itakunja pande ile. Numbers 12 verse 7. Yes, nimeiona. Let me just read this one or the other one. The Bible says, but this is not true of my servant Moses. Why? He is faithful in all my house. Give me another version. Version ingine, achana NIV. King James Version kama iko. Kwa sababu inasema, but this is not true of my servant Moses, he is faithful in all my house. King James Version ikikunja, nataka tuende pale. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba inaongea inasema ya kwamba hivi sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Mungu alikuwa anasema to all the prophets, kama kunao wale wamewahi kuwa huko na wale ambao watakuja, ninawaongeleshaga, aisiwasumbue, it's okay that one I will interpret. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongeleshaga hao katika maono, katika ndoto za usiku. Bwana asifiwe sana. But it's not the case kwa mtumishi wangu Musa. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wangu Musa ni mwaminifu katika mambo yote ya nyumba yangu. Angalia, Musa, kile kilifanya Mungu atembee na Musa si kwa sababu Musa alikuwa anaongoza watoto wa Israeli. Kile kilifanya Mungu aandamane na Musa ni kwa sababu Musa alikuwa mwaminifu katika mambo yote kwa nyumba ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh, kama ile inasema, my servant Moses is not so, who is faithful in all my house. Just that. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba ni mwaminifu katika mambo yote ya nyumba yangu. So kwa hivyo Bwana akasema Musa simunenei kama manabii wengine, kwa sababu yeye ni mwaminifu katika mambo yote ya nyumba yangu. Na ndio unaonaga kuna watu ambao ninaambiaga waache dhambi tatu. Kuna dhambi aina tatu naambiaga watu waache. Bwana asifiwe sana. Na Musa alipigana na hizi dhambi sana, dhambi aina tatu. Na sio usalati na si nini. Kuna dhambi ambazo zitafanya Mungu apotelee watu na watu wanasifanyaga daily. Kuna dhambi moja ambayo inaitwa dhambi ya kutotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya kutotenda. Na iko wapi? Ukisoma katika kitabu cha James chapter 4 verse 17. Inasemaje? James chapter 4 verse 17 inasemaga ati kama unajua, I need that verse, inasemaga hivi, kama unajua kutenda mema na wewe hutendi, kwako ni dhambi. Si James 4:17. I hope so. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, maandiko inasema, therefore to him that knoweth to do good. Sikiza. Kwa wale ambao wanajua kutenda mema, na inaenda inasema, and doth not, to him it is a sin. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo inaitwa dhambi Ya kutofanya nini? Kutotenda. Wewe unajua kabisa kutoa fungu la kumi ni kusuri. Wewe unajua kabisa kuingia katika nyumba ya Bwana ni vizuri utoe sadaka. Wewe unajua vizuri kuingia katika nyumba ya Bwana you need sacrifices. Lakini unajua hivyo, na hiyo ni dhambi. Na ndio maana maandiko inasema 2 King chapter 3 kuanzia verse 24 all the way to 27, ule mfalme wa Moabu, Bwana Yesu asifiwe sana, hata kama alikuwa amepigwa na wana wa Israeli na ni Mungu alikuwa amewapigania, praise the name of the Lord, ilifika mahali au watu wakakosa kuelewa, before you go to the battle kuna kitu unastahili kuinua asubuhi, inaitwa morning sacrifice. Hata watu wanaanziaga maombi vibaya, ndio unaendaga 21 days ama 30 days na kuna mambo imekushika, unakuta bado imekungojea. Ukimaliza 30 unasema Bwana, nilifunga, nimefunga mwezi mzima, ni nini? Kwa sababu umefunga. Ukifunga unastahili kuanzia na sacrifice. Maandiko inasema what is the true what fasting? Fasting ile ya kweli na Mungu anatambua ni gani? Inakuwa katika kitabu cha Isaia. Bwana asifiwe sana. Ni gani? Ni wakati we unafunga, ile chakula uko nayo unapatia wale wanakula. Mumefanya hivyo? Ndio unaenda unamaliza, munaweka stoko. Hata ukiwa kule unakumbuka sausage siko kwa fridge, na ulikuwa unastahili. That is the fasting ambayo Bwana anatambua. Anasema ya kwamba unapofunga, the fasting that God honor, the fasting that God will hear you, the fasting that God recognize is that fasting. Unakuja kabla hujajaza chakula ile uko nayo yote unatoa kwa fridge. Unatoa wapi? Unapatia wale wanakula. Gusa mwenzako kichwa na usiongee kitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hivyo umemgusa, amekumbuka kile kilisababisha maombi aombe 21 days na akakuwa kwanza anashinda kuliko wakati ule alikuwa anaanzia maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko inasema vizuri, inasema vizuri ya kwamba hawa watu walikuwa waanzie na sacrifice before they go to the battle. 2 King chapter 3. Lakini hao watu walipoenda katika battlefield walienda bila faithfulness hiyo. Bwana wakapiga wa Moabu. Huyu mtu mfalme wa Moabu akaona wamepigwa, wakarudishwa mpaka State House. State House wakawa wako na watu 700 wa kushika upinde na kushika panda. Wakajaribu kupenya, ku break through, bado wakapigwa. Ule mfalme akajipindua, akaona in case I am not alive, yule anaweza kuwa mfalme ni huyu mtoto yangu. Lakini akafanya hesabu, saa hii vile tumekimbizwa, hata huyu atakufa. Akakumbuka wa Moabu walikuwa wametoka kwa mtu alikuwa anaitwa Loti, na Loti alijua how this Abraham succeeded because of sacrifices. Vile Mungu alimbariki akamuinua akamtajirisha kwa sababu ya kununua dhabihu. So alifanya namna gani? Akakumbuka hivyo, akashika mtoto akamtoa kwa miungu. Sikiza, hakumtoa kwa Mungu because God does not receive human sacrifice. Alimtoa kwa miungu. Lakini alipomtoa kwa Mungu, maandiko inasema hasira za Mungu, si za miungu, hasira za Mungu wa Israeli zikawa juu ya wana wa Israeli. Kwa nini? Mimi nawapigania vita. You know, umesomeshwa vizuri, munajua ya kwamba as you begin the battle, you need to raise a morning sacrifice, and as you are going to finish the battle, you raise another sacrifice we call the evening sacrifice. Lakini nyinyi mna take my blessings, my protection for granted. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio training sasa imeanza kuingia vizuri. Unajua kuna vile tulikuwa tunaenda ingepotea kidogo, lakini sasa nimesikia imeshika. Vile mmenyamaza, mnyamazage hivyo kila wakati. Bwana asifiwe. Mimi tulikuwa na wasichana wetu, mama yangu ndio alifukuzwa na baba tukiwa watoto 9. Wasichana ndio walikuwa wakubwa. Na ukiniangalia Unaweza jua wasichana wetu walikuwa warembo. Kama huyu ni kijana ako hivyo. Ama nadanganya watu wa Mungu. Kama huyu ako na ile rangi ya pesa, hauioni? Hamuoni hiyo rangi? Bwana asifiwe. Lakini wasichana wetu wote walikuwa wanakuja wanaitwa sweetheart, my honey, my dear, my avocado, my peremende. Wakati walikuwa wanaitwa peremende, vitu nzuri. Wanachora chini. Asante, hata nikienda mahali nitarudi tu kwako. Ile hizo sako zote mlichora. Na kama we ulikula chips za mtu na hakukuoa, ukunje kwa madhabahu, mrudishe hizo chips. Kwa sababu wewe unakuwaga umeolewa na wazee wawili. Ndio maana uko na shinda. Huyo mtu anakuambiaga mapua yako inakaa kama inaenda east. Na akikuoa alikuwa anakuambia naonaga mapua yako, nasikia keveregese, nasikia purugusu, lakini sasa hii anasema hiyo mapua kuna vile inakaa. Si setani, si demon. Jiangalie. Ni nini ulikula chipo za nani ulikula na hakukuoa? Ni kahawa gani mlikunywa? Leaders. Uza mwenzako mwambie, ukitaka kuongoza lazima ujielewe umetoka wapi. Bwana asifiwe. Wasichana wetu walikuwa wanaolewa hapo, wanakunja hivi, wanaitwa, anaenda anarudi akiwa mkubwa, anapatia mtoto nyumbani. Na shida ilikuwa ukipata mtoto wa kiume wakati huo, kupata mtu wa kukua ilikuwa shida sana. My sister walipata watoto watatu watatu wa kiume wa mababa tofauti. Sasa tukajua hawa wamekaa kama wamekaa training, kama mahali kuna training ama kiwanja ya mpira. Hawa hawawezi kuolewa na mtu. Lakini kukawa bishop mmoja ako hapa Nairobi, alikuja akatuhubiria juu ya sacrifices na nini. Mimi nikaenda nikapata pesa chini. Pesa nyingi zilikuwa na karatasi, sijui zilikuwa zimetoka wapi. Nikashika hiyo pesa. Mimi siwezi nikakwambia zilitoka wapi. Niliona chini. Nikakumbuka ule mhubiri vile alitufunza. Nikajua nikiambia mama yangu, na kwa sababu tulikuwa tunakomboa nyumba, atatuambia tuanze kununua viwanja na nini na mambo mengi. So mimi nilipeleka kwa hiyo mhubiri. Kanisa moja ilinunuliwa uwanja na ikajengwa na hiyo pesa kule Mwea. Bwana asifiwe. Kutoka hapo wasichana wetu walianza kutolewa nyumbani na harusi. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, mtoto huyo msichana wetu mkubwa, siku moja aliulizwa na kijana. Tukaambia na mama yangu, watu ni kuerefuka. Kijana ni kijana amekuuliza Tukaficha baada ya kutoa hiyo sacrifice, tukapeleka. Unajua hii CVP hiyo iheishi, unaona hizi watoto tupie wanatakaga unawashika kama tumutule, unapeleka mbali wakati wa vitu kama hiyo, kwa sababu watakunja wamerukia mama yao, wamemuita mama, na labda huyu jamaa hajui kama ako na watoto. So tuliambiana tuwafiche, tukawapeleka mahali chini na huko, sorry, tukawapeleka na huko chini kabisa. Mahali hata wakianzia kukuja watachokea kwa barabara, wakae chini hapo, tutawakujia jioni. Walikuwa watatu. So huyo jamaa akakuja na hiyo siku, lakini kabla hajafika hatukuwa na vitu ya kumpeleka kufanya blow dry. Ndivyo mnaitaga hii ya nywele peke yake. Kuna hii wandada, hii ya hivi ni blow dry. Unajua kuna mkate pia inaenda kufanana na hiyo. Oh. Sasa huyu tukasema tumtengeneze. Sasa hatuna vitu, pesa ya kupeleka ya blow dry. Bwana asifiwe sana. Sasa tulifanya namna gani? Tulitafuta ile mafuta ilikuwa inaitwa ya Kimbo, ilikuwa ya karatasi. Mnaikumbuka? Tukampaka vizuri. Then ile mkebe ilikuwa ya Bluebird, tukapasua hivi, shinda ilikuja hivi, tulipasua ikawa nini kubwa. Leo tukimweka ũguo, ghafla moto ikawaka kwa kichwa ya. Sasa tukafanya operation ya kumuzima, ya kuzima yeye. Hey! Anachomeka. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, kile chochote kinachomaga maisha yako tunakizima, tunakizima, tunakizima. Kile kinachoma biashara tunakizima. Sema ye. Sasa yeye tulimzima polepole. Sasa hapa akapata upara. Na saa hiyo saa 8 ndio inahitaji wakuje.
Ngiuga ngome ici Bwana, hizi ni mapepo gani? Wasichana wetu wataishi hapa. Eh? Ikauliza Bwana, si tulitoa dhabihu? Kumbe hata baada ya dhabihu bado kuna vita zingine unahitaji kupigana personal. Personal battles. Amen. Sasa tukakunja, unajua tuliyefanya nini? Tuliinua nywele zake. Nikamwambia mama yangu, inua nywele zake. Mhubiri anakuwa amechaguliwa zamani kuleta solution za watu. Mimi ni last born na ni mimi naombia hawa hata first born wajui watafanya nini. Kaweka nini, ikapelekwa hivi. Hapo palikuwa pako na hiyo kipara, nywele zimeisha. Tukaweka shuka zile zilikuwa zinatukanana sana. Tukaondoa mahali. Kuna shuka wa mama alikuwa anavaa zamani. Ngoja zinasema ati mzee ni wewe. Mmewahi kusiona? Zingine zilikuwa na matusi mingi tofauti. So akatukakata vizuri, tukaifunga, tukaiweka kama kambadana. Ha, huyo kumuona alikuwa anafanya hivi, asante. Tukasema akimchukua aende akajiangalilie kipara. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ajiangalilie kipara. Ukiwa leader you must have wisdom on how to solve issues. Jina la Bwana lipewe sifa. Atajulia kipara na huko. Sasa alipokuja akasema, sasa nyinyi, akaulizwa ndanda ni mgani? Sisi hatukufiwa tunaficha ati vizuri hivi kwa sababu hatutaki kumwaimbisha akasirike amuache. So tuliwaweka wakiwa wamefunguliwa. Hatukuwafunika na shuka bila ati wandada ati akuje achague. So alipokuja hivi akasema hakuna hapa. Hoi, setani mwingine. Ama ameona amechomeka pale nilitufikiria. Akasema hapa hakuna. Wazazi wakamuuliza, si ulituambia ni huku? Akasema ni huku. Lakini problem hao wote ni wasichana. Na ule Mungu alinituma kwa sababu aliniongeleza usiku. Ile usiku nilitoa sacrifice. Bwana alinenea ule. Bwana asifiwe. Na akampatia jina la msichana na mahali msichana na kuaga, na wakaonana na wakakubaliana because of the power of a sacrifice. Bwana asifiwe. So wakati alikunja, sisi tumeficha watoto. Akasema hapa hakuna kwa sababu hao wote ni wasichana, na ule Mungu aliniambia nioe ako na watoto wangapi? Watatu wa kiume. Tukiwa oi niko hitha. Oi, ni kuficha tulificha Jehova. Niko hitha. Bwana asifiwe sana. Inaitwa faithfulness. Ni vizuri kuaminika. Ni vizuri kuaminika. Faithfulness na nini katika sin ingine ambayo iko pale. Faithfulness tumesema ni number 1. Hizo ziko sin zile ziko chini ya hiyo faithfulness ya Musa. Kuna sin number 2 inaitwa dhambi, inaitwa dhambi ya nini? Ya tulisema ile ni ya kutotenda. Hii ingine ni ya kutenda. Dhambi ya kutenda. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema nini? Deuteronomy 23 from verse 21 to 23 inasema aje? Deuteronomy 23 verse 21 to 23 inasema, utakapoweka nadhiri yote mbele za Bwana uhakikishe umeitimiza. Bwana asifiwe. Kwa sababu usipoitimiza itakuwa ni dhambi. When thou shalt vow a vow unto the Lord thy God, thou shalt not slack. Slack in delay. Bwana asifiwe sana. That word slack, delay, to pay it. For the Lord thy God will surely require it of thee, and it will be seen in thee. Enda hiyo ingine uone Mungu atafanya nini kama itakuwa ni dhambi. Inasema, but thou shalt forbear to vow, it shall be no sin in thee. Verse 23 ndio nataka uingie. That which is gone out of your lips, ile imetoka katika mdomo wako, thou shalt keep and perform, uweze kuiweka na kuitimiza. Na inasema even a free will offering, hata ile sadaka ya kujipendea. Na inasema according as thou hast vowed unto the Lord thy God, which thou hast promised with your mouth. Jina la Bwana lipewe sifa. Leaders wazuri ni wale huweka nadhiri mara nyingi. Leaders wazuri ni wale wanaweka nadhiri mara nyingi. Na wakiweka nadhiri wanasitimiza. Can I give you Nikupatie loophole ya setani kutokupinga. Weka nadhiri. Unajua ni kwa nini? Anataka kukungojea wakati Mungu huyu amekutimizia. Unamwambia Mungu, oh Bwana, utakapofungua mlango huu Jehova, mimi nitashika hiyo kitu fulani nitaleta kwako. Sasa hapo setani akupingagi hiyo period yote unakaaga devil free. Ukitaka kuishi a devil free life, live a life of vows. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata hapa katikati, hata setani mwenyewe anaweza kumbuza Mungu akutimizie haraka. Na anamwambia mtimizie uone vile hata kumbuka kurudisha shukrani. So hata setani atakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wanaongea on your behalf. Watakuwa naenda meeting mbinguni kusema mtimizie. Mimi ninakwambia huyu ukimpatia hiyo gari, mara ya kwanza, stop ya kwanza itakuwa kilabu. Kuna mtu nilikuwa naombea sana nikisema, Bwana bariki huyu, alikuwa kiongozi wetu wa kanisa. Bariki huyu mtu, mubariki Bwana, tumekaa na yeye ni mwaminifu. Usiku Bwana akanitokea kwa ndoto akaniambia, huyo wakati nitambariki kwa sababu unaniforce kumbariki, hautawahi mtoa kilabu. Hai, nikatoke nikasema pana, hiyo roho ninaikataa, huyu lazima abarikiwe, he is a faithful man. Bwana akaona hata bisana. Unajua Mungu ameniwarn ule, so alikuja akampe. Na kwanza tukaongea na huyo mtu hata alipiga magoti. Mimi nirudi nyuma. Nie alikuwa anaongea Kikuyu, nie njoke thutha. Jesus, you know me. Unaona kama ananyonga Yesu. You know me. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati alipata, alifunguliwa mlango, alipata akapewa tenda. Bwana asifiwe sana. Akapata 6 million. Simu zangu hakuchukua tena. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata nilipiga nikasikia imechukuliwa na secretary. Nikamuuliza, nikienda kumuuliza nani no, ati uwe stoki Jesus. Nikamwambia, oh, nami nikanyenyekea. Nikasema mwambie ni Apostle Kamau anaongea na yeye. Simu hiyo si ni ya so and so eh. Akasema, I will tell him to call you back. Ameinuka. 6 million zimembadilisha. Huyo mtu finally nilimuona kilabu vile vile. Bwana alihakikisha kilabu ingine iko pale Nakuru, iko na magari nyingi. Ukitoka pale panakuaga na bypass ile ile iliwekwa. Ukiteremka hapo upite hoteli inaitwa Kunste, kuna kilabu inakuwa na magari hapo. Gari yake niliona hapo. Hey! Bwana aliona ametoka hivi ameshika wadada wawili hivi. Kumbe huyu ni umaskini ulikuwa unamfanya faithful. Mwarika na rwimbo rũrĩa rũiragwo atĩ ndarĩ witũ nĩ thĩna wa mũtuĩte witũ. Ameshika wadada wawili. Nikauliza Bwana nifanye nini? Nikaenda hapo. Wakati aliniona akanisalimia, Bwana asifiwe. Unajua mtu hata akianguka anjuagi, ananisalimia Bwana asifiwe na anajifanya anataka kusimama vizuri. Nikamwambia, kwa mbona unabeba? Wewe ni mgonjwa, nikupeleke hospitali, mimi ni mchungaji wako. Saa hiyo walikuwa wamekula, ana kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Baadaye nikasikia the following day amekunjiwa, hakulipa mbilo, alibakisha mbilo ya 7,000. Akapelekwa ndani, akasema mchungaji aletwe, atumaniwe. Mchungaji wangu is my father. Nikapigiwa simu, hello, unajua mtu anaitwa so and so? Nikasema yeye kabisa kabisa namjua. Anasema ni mshirika wako. Nikasema ni kweli, lakini former. Unajua kuna former president? Former. Nikamwambia aliye jina mshirika liko kama vile la president aliondokagi, lakini former president. So former mshirika. OCS wa Nakuru rafiki yangu sana alicheka. Akaniambia sasa tufanye nini? Nikamwambia shughulikieni yeye. Shughulikieni yeye vizuri mpaka arudi kwa Yesu. Akasema, alisema unaweza mkopesa. Nikasema niko nazo za kukula nyama na mke wangu na mandasi nikiwa nimeinua miguu juu.
Hata kama niko nazo sahi, Mungu akisiachilia, nitaingia kwa maji nikuliagie, hata kama sijui kuogelea, nikuliage nikiwa swimming pool nimeketi, badala ya kumpatia. Hey, hapana, msamehe. Nikasema hiyo ni mimi ninakwambia nimemsamehe. Please mumukanyange vizuri vizuri, finyeni yeye vizuri, na mkiweza mumlipie. Na kama kuna kamwezi moja anaweza pewa akae gerezani vizuri, niendaye kumpelekea chakula, itakuwa mzuri. Because I know the moment nitamlipia apate zingine, amepotea. Huyu anadumishagwa na Mungu akiwa maskini. Akiwa maskini ataingia heaven, lakini akipata mali ataenda hell. So hao ndio unaonaga hata ukiwalilia nje kanisani, Bwana anasema hapana. Mimi hata nahurumia nyinyi. Si wengi wenyu hapa ni viongozi ama mtataka kuwa viongozi? Kama hapa chuma hizi mlijenga na tithe, mjue kuna shida hapa. Kwa nini mchungaji unasema hivyo? Kwa sababu tithe ni chakula. Imagine ukikunja kwa nyumba yangu ukute nyumba ile na kuingiza mlango ni ugali, mabati ni sukuma wiki, dirisha ni boso, maharagwe. Unaweza ingia hiyo nyumba? Ulizia mwenzako, unaweza kuwa na courage ya kuingia huko? Utasema ni nyumba ya nani hiyo? Sasa wacheni kujenga nyumba na tithe. Viongozi nataka kuwanenea leo, leave the tithe and the offering to where it is supposed to be. Inastahili kuwa chakula ya madhabahu, lakini si ya mjengo. Namba ya tatu, dhambi ya tatu ni gani? Dhambi ya kusirikishwa. Amen. Inaitwa dhambi ya kusirikishwa. Kuna watu hapa Mungu anaweza kukunenea. Dada, unaitwaje wewe? Mami, wewe uko hapo? Wewe. Wĩtagwo atĩa? Mama Dennis, wĩ na rĩtwa rĩaku Mama Dennis, rĩrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Diana. Ruth. Unaona Ruth, Ruth ni mtu mzuri hata kwa Biblia. Alifuatilia, yeye hakuacha watu. So hata wewe usimame. Ruth, wacha niseme hivi kitu moja. Kuna kitu ambayo nilikuwa nataka kusema na sitaki kipotee. Sasa wewe Ruth, Mungu anakunenea. Anakuambia katika pale kwa hii madhabahu inahitaji ibadilishwe, hizi viti vya plastic viwekwe viti kama zile. Bwana asifiwe sana. Wewe Mungu akwambie ni mimi nimekutuma, enda ununue viti 30. Then ukunje hapa unasema ai, kama fulani yako huku na ni mzee wa kanisa, kwa nini yeye anunui? Wacha nikwambie, Mungu haongeagi na group. Hata hapa Mungu haongelesi watu wote, anakuongelesa wewe binafsi. Ukisema hivyo, hiyo roho ya kusirikishwa inasemaga aje? Kama fulani hafanyi, mimi sifanyi. Unakuta wewe hata hujaona shida ya kanisa, lakini ukienda kufanya kitu unaambiwa, unajipendekeza kwa mchungaji, unataka akupende. Wacha nikwambie, mtu wote ambaye hutoa anapendwa. Enda hata kwenyu nyumbani, wachana na kanisa. Mtoto yule ambaye hata kama ni last born na ndiye tajiri, mikutano ikifanywa hata kama hayuko inapostponiwa. Umewahi note hivyo? Kwa sababu ako na tuvitu. Maandiko inasema nini? Mtu maskini anachukia mpaka na watu wa nyumbani kwao, lakini tajiri ana marafiki wengi. Wangapi hapa nataka kuwa hasara? Mmekataa? Dynasty ni wangapi? Jesus is the Lord. Maandiko inasema let the poor say I am rich. Let the weak say I am strong. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe kama ni wewe umenenewa na Mungu, my sister, ukinenewa na Bwana, wacha kuangalia kama huyu hajafanywa. Bwana ni wewe aliona. Wewe fanya neno, fuataka kuuliza swali, Bwana, mbona uliniambia? Kwanza fanya.
Unajua wale wamefanya kazi kwa polisi ama wale wanafanya kwa jeshi. Kuna mwanajeshi mrafiki yangu sana na ni mshirika wetu kanisa. Aliniambia hivi, when the boss wako ametoa order, anakuambia go, kwanza unaendaga, anakuambia go there, ufunge ile mlango. Unakimbiaga unafunga, baadaye unamuuliza nyumaye, sasa ilikuwa ya nini? Lakini you cannot question. Kuorder inamaanishaga do it fast then ask later. And that is God. Our God is a king. And when he command, when he order you, you need to do it, then ask later. Bwana, kwa nini umeniambia nitoe hiyo? Na unajua watoto wanaitishwa school fees next week. Ndio hapo atakwambia kwa sababu nitakuprovidea. Can I tell you somewhere? You know, in sacrifice is where you can receive a blessing without faith. Hebrews 11:6 inasema without faith it is impossible to please God. Lakini unaweza please Mungu hata ukiwa maskini. Are we together? So kwa please Mungu ni tofauti na nini? Maandiko inasema you can, through sacrifice you can receive blessings without faith. Tuone ni wapi kwa maandiko. Usikawahi kubali mambo haiko kwa maandiko, kwa sababu mtaenda kusema usiararo wana faith. Na sisi maandiko inasema by faith we shall live by faith. Si hivyo ndivyo maandiko inasema? You can live without money kama Lazarus na ulive miaka mingi. So ukitaka mali na utajiri, you must be a sacrificer. 2 King chapter 4 verse 8 to 15. Hiyo ndio inaongeaga, inasema 2 King chapter number 4 verse 8 to 15 inasema juu ya the Shunammite woman. Maandiko inasema he was a notable woman. He was a woman well to do. Bwana asifiwe sana. Sikiza. And it fell on a day that Elisha passed to Shunem, where was a great woman. Other versions inasemaga a well to do woman. A rich woman. Huyu inasema a great woman. And she constrained him to eat bread. Akamforce, alimshurutisha akule mkate. And so it was that as oft as he passed by, he turned in thither to eat bread. Verse 9 inasema nini 9? And she said to her husband, sikiza, amefika level. Kuna level ameona. Unajua kwa nini ameenda kwa husband? Ameenda kwa husband kwa nini? Huyu mtu wakati aliambiwa kule chakula, hakuna swali lingine alikuwa anauliza, alikuwa anakula chakula faithfully, anaomba kama mtumishi wa Bwana, hana maswali lingine, anachomoka, anaenda kule alikuwa anahubiri. Huyo dada akamwangalia, akaona huyu mtu ni mwaminifu. Na maandiko inasema, and she said unto her husband, behold now I perceive, sikiza, that this is an holy man of God, which passeth by us continually. Kwa hivyo, kwa nini aligundua ni holy? Kuna watu walikuwa labda wanapitia hapo mbele, anawapatia maji na chakula. Akienda hivi kuwaletea nini, wanaimba sukari. Lakini kile hajapewa alikuwa anaacha. Kuna labda watu walikuwa naenda hivi wanaanza kuachilia mistari mingine. Kwa sababu huyu mtu alikuwa mtu unaona ni tajiri, lazima awe mrembo. Kwa sababu hata kama wewe uko na kisura mbaya, ukiwa na pesa, kuna sura zinazaa kutoka hapa. Kuna wakati nilikuwa mkonde mpaka nikafikiria ni hivyo, ninakula mpaka chips na vitu vya mafuta, nyama haziwezi toka. Wakati tu vitu tulianza kunitafuta, kuna nyama nilisikia zinatoka na huko sinafinya singo. Singine sinalalaga huku nasikia sikiwa huku. Ni fasting imenisaidia. Suti mingi sina, hata sijui mtumishi wa Bwana nikienda tutaendea kule Isiri niongeze. Simeisha. So nikiitwa mkutano wa wiki kama 3-4 sina nguo, nitarudia. Kwa sababu nguo zingi zimepotea. Ni nini nimefanya? Saa hii hata naona nakula kidogo, lakini kwa sababu sistuki. Kuna chakula.
Hata ulikuwa unakula mingi, lakini kwa matizo ile iko huko. Landlord anakutisa, anakuambia wewe ulifikiria huku ni kwako. Ukienda hivi mtoto anapata joto usiku, unashindwa na hospitali. Mama hata ni mjamzito, unasikia anasema sijui naumwa na mkonyo, unafikiria wewe utaisha. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hiyo hata akienda unamchukua vizuri, ingia kwa gari, my dear, vitu uko nayo, agro hospital, anaenda hospitali mzuri, anapimwa pole pole. Unaambiwa this is the bill, unasema can I pay with the card? Can I use card? Bwana asifiwe. Sasa nyama zitatokea mpaka kwa masikio. Unaweza kuona masikio imenona, uone macho imeanza kupata nyama zingine. Jesus is the Lord. Akasema which passage to us continue verse 10. Inasemaje 10? Bwana asifiwe. 10 inasema nini? Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall. Imagine, wacha nikwambie, ni wadada wangapi hapo wanaweza sema kuna mhubiri alikuja apostle kutoka Nakuru ametufurahisha. Haleluya. Waambie your husband, sisi tunakaa hapa, unaona hii ngorofa hatujainua, muinulie, na then iwe inaingilia. Unajua ukiingia kwa ngorofa ya njusi unaingilia hapa kwa mlango hii ya kawaida, unapandia hapo mesa hapo, ati huyu mhubiri apostle huyo ako na suti nyingi na nguo zinafanana, hawekwe pale juu. Hiyo hata haina shida. Inaendelea inasema nini? On the wall, and let us set for him there a bed. Hapo ndipo unaweza mng'olewa meno yote. Bed. Wekewe kitanda. Unasema ni apostle, kwanza ulizwe tena. Unasema ati ni apostle, anahubiri wapi? Tumjengee huko. Tuweke nini? Ya pili tuweke nini? Meza. Ya tatu tuweke nini? Kiti ya kukalia. Kwa hivyo atakuwa anakaa huku sana hata wakati siko. Ya nne umweke candlestick, taa. And it shall be when he cometh to us that he shall turn in thither. Acha nikwambie, unaweza kuwa unawekwa meno ya pande hii ukiwa nyumbani kwenyu Murang'a. Ama nimeongea uongo? Si ni kweli? Lakini huyu walisemekana ni mwaminifu, akatoa ushuhuda. Ule anakuja kwetu kila wakati, labda walikuwa na CCTV, wanamwachia mpaka pesa hapo, labda vitu na nini, CCTV ya wakati huo. Anaona hagusi, hana maneno mabaya, anakuwa mwaminifu. Bwana akaanza kumreward because of faithfulness. Kuna milango ufunguka when you become faithful. Na faithfulness kubwa, it is faithfulness in sacrifice. Na sacrifice sio pesa peke yake, even your time. Kuna watu wanaimba Mungu. Imagine, sijui kanisa za kwetu Nakuru sana, sijui ni hizo zinakuwa na hiyo shinda. Kwa sababu naonaga kuna watu wanaingia saa 5 kanisa na tunamaliza saa 7. Na haki anaingia na ako na pam. Kaka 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 kaka, ana pay attention ya kila mtu. Hiyo matendo unatenda ya kuimba Mungu masaa yake, time. Jambo la pili, Bwana asifiwe sana. Self sacrifice. Wewe mwenyewe unastahili kujitoa kama dhabihu iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanasikia jina sacrifice, mawazo yake inapiga pesa. Jina la Bwana lipewe sifa. Even the way you came, vile mnasikiza hapa, it is a sacrifice. Amen. Avoid hiyo madhabahu ya kusirikishwa. Na inasema, nilikuwa nataka kusema usome hapo, ukisoma mstari wa ngapi? Soma mstari wa 13. Ndio tuende haraka, tutoke hapo tuingie kwa ile ya pili. Tuone kama nimeona hii haitaisha kwa mingi. Mstari wa 13 inasema, and he said unto him, say now unto her, behold, thou hast been careful for us with all his care, what is to be done for thee? Wouldest thou be spoken for to the king or to the captain of the host? And she answered, I dwell among my own people. Alikuwa na vitu nyingi, hakuwa na hitaji. Imagine, kudwell my own people, anasema Huyo ni mtu anaye ako na connection na mfalme, kwa sababu he was an investor. Investor wote ameinvest Kenya over 10 billion, 50 billion, 100 billion. Akitaka kutransfer hiyo iende, hata president anaweza mpigia simu amuongeleze, amwambie, "Please, can we talk?" Bwana asifiwe. Kwa sababu that is an investor. Mtu ana invest milioni zake 200, bilioni zake 300, bilioni a trillion in the country, na trillion ni kama kitu ya budget. Bwana asifiwe sana. Anaongelezwa. Sasa huyu alisema nakaa kwa watu wangu mwenyewe. No, no, no. Hey, you know, money. I dwell in my people. I have something. I'm okay. I'm comfortable. Hey, Elisha akashindwa. Na ni vile ametufanya vizuri, tutamfanya nini? Hiyo mstari mwingine inasema aje? Verse 14. Verse 14 inasemaje? And he said, huyu ni Gehazi akasema, "What is then to be done for her?" Sasa atafanyiwa nini? Ni Elisha ameuliza Gehazi. Sasa atafanyiwa nini? Kwa sababu huyu anaonekana kila kitu ako nayo. Connection ako nazo. Anajuana wafalme na nini, na nilikuwa nataka kumstua aone vile ametufanyia. And Gehazi answered, "Verily she hath no child and her husband is old." Kwa hivyo alikuwa tajiri lakini alikuwa anahitaji Mungu. Kwa sababu pesa zake na utajiri wake haikumpatia mtoto. Kwa hivyo alihitaji another intervention. When a servant of God walk together with you, there is a divine intervention. Bwana asifiwe sana. Wakati mmekubali kuandamana na watumishi wa Bwana, 2 King chapter 6 verse 1 inamaanisha wakati walikuwa wanataka kuexpand, maandiko inasema they came to Elisha, the sons of prophet, wakamwambia, "We want to go to Jordan to go and extend because the place that we are in, it is too small for us." Wacha nikwambie, Elisha akamwambia nendeni, lakini hata wakiwa wanaenda, maandiko inasema vizuri, wakiwa wanatembea, kabla hawajaenda wakamwambia, mmoja wao akamwambia enda nasi. Ungeshindwa Elisha ataenda kufanya nini? Abembi kitu ya kukata miti, hana chochote. Lakini that is the time wakati walienda na Elisha ndio ilijulikana, kwa sababu shoka ilianguka kwa maji. Hapo ndipo ilisema, oh no, it was borrowed. Ilikuwa ya kuazima. Sasa kulifanyika nini? In divine intervention. Anytime you walk with a servant of God, an anointed, you receive divine help, divine intervention, divine protection. Bwana asifiwe sana. So verse 15, turudi kule kwa ule mwingine mtu huyu ni kutanja tumetanja. Turudi kwa chapter 4 verse 14, 15 hapo. 15 verse 15. And he said, "Call her." When he had called her, she stood in the door. Verse 16. Akasemaje? Hapa ndipo nakwambia you can receive a blessing without faith if you sacrifice. Si uliona sacrifice ile alitoa kujenga nyumba, kumpatia chakula mtumishi wa Bwana? Angalia. And he said, about this season according to the time of life, thou shalt embrace a son. Nataka tusome hapo vile alijibu. Huyo dada alijibu aje? And she said, "Nay, my Lord, thou man of God, do not lie unto me." Huyo mtu alikuwa na faith. Mtu anaambia nabii ati anamdanganya, alikuwa na faith. Imagine nikutabirie saa hii nikwambie wewe milango yako kesho itafunguka. Mwambie wewe wacha mambo yako bana. Nini unasema? Hiyo ni uongo mtupu, unanidanganya. Alimwambia wazi. So she had no faith. Lakini alikuwa ametreat mtu wa Mungu, alikuwa amesacrifice, alisacrifice, wakajenga nyumba, wakaweka kitanda, wakaweka meza, wakaweka taa, na mtumishi wa Bwana akakuja akawa anapumzika pale. She had no faith, but the sacrifice spoke for her. I declare, may God allow your sacrifice to be accepted tonight. I pray that your sacrifices will be accepted tonight. Receive the grace for the Lord to answer your prayers according to your sacrifices. Bwana asifiwe. Sikiza vile alisema verse 17.
Ule amemwambia ati usinidanganye mimi mjakasi wako. Ndivyo alisema, usinidanganye. 17. And the woman conceived. The woman conceived, not because he had faith. No, she had even said the servant is lying. The prophet is lying to her. Like she had no faith. Lakini because of honor, because of honoring the servant of God, because of her building for him, because of sacrificing. Maandiko inasema she conceived. Why? Because of her faith. Wacha tuone aliconceive kwa nini, tusome pamoja. And the woman conceived and bare a son at that season that Elisha had said unto her. So ni season gani alipata? Ni ile alikuwa na imani ama ni ile Elisha alikuwa amesema? Na maandiko inasema according to the time of life. Watu wa Mungu, we must be a sacrificer. Lazima tuingie katika level. Kuna shinda moja watu wa Mungu nataka, na ninaona viongozi, kuna kitu moja nataka kuambia. Unaona kuna mtu mmoja alituwekea mabati. Unaona mabati hii? Kama kuna kiti umekalia hapa na hujainunua, Mungu atakuwa anasikia maombi yako. Lakini kabla hajakubariki, kama hiyo kiti umekalia kilinunuliwa na mlevi akiwa kilabu, atakuwa anapokea pesa mingi za kukunywa kabla usijafika kwako. Kwa sababu God, principle ya Mungu ya giving, it cannot change. God cannot go against his word. Ambaye anasema the heart that gives receiveth is more blessed than the one that receives. Mimi kuna kitu nataka kuambia, akaweka mabati na ni mlevi. Alipotuwekea mabati, kwanza alituwekea hii ya juu. Msipende kuwa covered na watu wa nje. Ng'ang'aneni kabisa. Ng'ang'aneni. Wakatuwekea viti, mnanunuliwa na mnakaa vizuri. Hata sisi we are Christian. Na unang'ang'ana unasema wale walevi wote. Mmoja anasema hapana, una mamlaka. Una mamlaka ukiwa umekalia kiti hiyo. Wewe hujanunua. Hujanunua. Kama kanisa hii haina kitu yako kinaonekana katika ulimwengu wa heaven, utaombewa sana uking'ang'ana, unaona upokei. Na si maombi ambayo inaombwa vibaya. Na unakuta hata mtu amekuja akiwa mgeni. Hamjai kuona vitu kama hizo? Anakuja anatoa ushuhuda hapa. Nilikuja hapa nikanunua kamera. Mhubiri, mtumishi wa Bwana. Nilinunua, lakini kutoka hapo ile mjengo wangu ikakamilika. Saa hii ninaenda kuendea vitu China, nafanya nini? Wasirika wale pioneer wanaangaliana wanasema, ama huyu ni mtu ametumwa adanganye. Kwa sababu nyinyi mnaombeago hata mhubiri anawekaliwa awekelee miguu. Karibu tuite mpaka akina T.D. Jakes na wengine tuwaombe, kwa tuwaite kila mtu, tusikane na Reverend Apostle huyu ametoka, tuite wale wazee, tuite hata majirani tukuombe, haitatimia because the principle of God cannot change. Salimia mwenzako umwambie hujambo. Hata asikujibu usiwe na wasiwasi, kwa sababu leo Mungu aongelezi watu wote peke yetu, kila mmoja. Unaona? Sasa huyo alipotuwekea mabati na tulikuwa kukiwa na jua tunachomwa na washirika wanakuja huko, hata anasimamisha gari pale nje, tunaimba huko na mshirika amesimamisha gari na tunaimba kwa joto. Ni mungenagia mai guy Jesus. Unaimba pale nje uko umesimamisha gari. Wewe Mungu amekupatia, ati ukisikia mtoto wako saa hii amepatwa na emergency ya ugonjwa na amepelekwa Kenyatta na anahitaji 200,000 ndio ashughulikiwe, within seconds zitapatikana. Ambia mwenzako, huyu mhubiri tunaona kama anadanganya. Asiwezi patikana. Lakini kitu kinatafutwa cha kununua kiti moja ama kuleta meza. Mimi hata nimekalia pale nikasema, Bwana, nisiwe nimekalia kiti kililetwa na jamaa anauza miraa. Kwa sababu kama nimekalia pale na ninakuja kuhubiria watu hawa na hakuna kitu walifanya katika hii kanisa, nitakuwa nafanya kazi ya bure bilashi. Ambia mwenzako, Bwana tusamehe.
Asifiwe sana. Wakati aliweka, unakumbuka wakati zile nini container zilikuwa zimeshikwa Mombasa, zikazikwa mingi container. Wakati huo zake zilikuwa zimezuiwa huko, asingepita. Akanipigia akaniambia, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwanza alipigia kwa kilabu, hata ajui mimi ni apostle ama nini, ananiambia wewe mhubiri mnachomwa najua. Mnachomwa. Kamwambia kwanza akipiga nilikuwa nimelala, ananipigia hata masaa ile, ana madharau, hataki kujua, kwa sababu nyinyi mnastahili kunilinda ndiye aniheshimu, hamjanilinda. Are we together? Nyinyi mnastahili kusimama ndio ule apate heshima. Ananipigia saa 5. Wewe nikatoka kwa kitanda nikasimama, kwa sababu ni yeye tu mtu ile ambaye ameweza kusimama. Kaniambia omba, nikamwambia hata ukitaka niombe nikiwa nimeinua mguu moja juu nitaomba. You deserve. Kwa sababu hata nisipokuombea Mungu atakutendea. Because a principal thing ni kwamba you give and you receive. Hata ng'ombe ikikunja pale itoe, itapokea. Because it is a principal thing. Na Mungu hakusema bishop ama pastor ama nani ama nani anastahili kutoa. Alisema the heart that gives receiveth. Bwana asifiwe. Kuna mahali katika Malaki inaulizaga, hizo vitu mnanitoleaga, mkisitoa mupelekee governor Sakaja. Si ndio wenu wa huku Nairobi? Sakaja ule alikuwa kijana mdogo, saa hii ni governor. Anaweza sipokea. Unaweza enda proudly upige ati umuite vile naona watu wakimuita huko. Angawa nani? Unaweza piga picha ukimuita ati unamuitia gift hiyo unaletaga hapa kanisani. Unajua kuna vitu mnaletaga na zinakuwaga zimekufa ikifika hapa. Vile mnanyongaga hiyo haikuwagi hai. Mungu anachukua vitu zimekufa. Unakunja na noti ya 50 unainyonga hivi. Ikifika kwa madhabahu zinakuwaga mingi zimekufa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Unajua isipokuwa ni sahihi noti zimebadilishwa. Noti ya 50 ilikuwaga nyuma yake imechorwa ngamia. Mlikuwa mnaiona ile 50 ile ilikuwa kabla hizi zingine kuingia. Mlikuwa mnaona pande ile. Ni vizuri kuangaliaga pesa. Mimi pesa nilikuwa naiangalia. Ilikuwa na ngamia. Ilikuwa inamaanisha aje? Utafika Nakuru. Lakini kile kinakubeba ni ngamia. Utafika. Si ati umetoa kitu mbaya, utafika. Kule kuna pikagwa, utafika. Lakini umebebwa na ngamia. Unaenda Nakuru umebebwa na ngamia, mmoja amebebwa na ndovu. Bwana asifiwe. 1000 ilikuwa imechorwa ndovu. Si ni kweli? Ndovu inamaanisha lions ikiwa pale itapita. Mamba ikiwa hapa itakunywa maji. Mamba ikiwa hapo, sauti ile ndovu inatoa, mamba inapatiana nafasi. Na hata mamba ikiishika kwa nguvu yake inaitoa kwa maji. Inaongeza chini na inarudi kukunywa ma. Na 100 ilikuwa imechorwa kahawa. Na mnaona vile kahawa imetufanya central. Ati utalima lakini huoni faida. Ambia mwenzako nimerefuka. So mko kwa ngamia watu wengi, ama kwa kahawa ama kwa ndovu. Mko kahawa, watu wengi wako kahawani. Asante sana. Amen. Sasa ninawatoa kwa kahawa, ingieni kwa ndovu. Kutoka leo ingie kwa ndovu. Hamutasuiwa na mtu. Munahitaji ndovu. Hamutasuiwa. Kutoka leo kahawa, mateso, ngamia imefika mwisho kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu imefika mwisho. Nasema imefika mwisho kwa jina la Yesu. Kila roho ya delay inafika mwisho. Roho ya stagnation inafika mwisho. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Number 2. Hiyo ilikuwa tu namba 1. Namba 2 tumalize.
Namba 2, nataka kuonyesha faithfulness ingine inaitwa servant faithfulness. Servant faithfulness. Na ni swali Yesu aliuliza hapa. Ingia katika kitabu cha Matthew 24:45. 24:45 inasemaje? Who then, ni swali, si ni swali hiyo? Who then is a faithful and a wise servant? Bwana asifiwe. Whom his Lord has made ruler over his household to give them meat in due season. Verse 20, verse 46. Blessed is that servant. Umesikia? Whom his Lord when he cometh shall find so doing. Sikiza. Mimi nataka kukuuliza, Bwana akikuachilia leo, labda uwanja ile iko mahali hapa, labda inahitaji 100 million ndio inunuliwe. Bwana aachilie kwa maisha yako 100 million, akwambie ni ya kanisa. Nataka watu wote waongee ukweli. Usidanganye tuko kanisani. Hauna kitu ingine Bwana ameweka kwa akaunti yako. Umekuta akaunti yako iko na 100 million only. Na ndizo ulikuwa kwanza umeomba Mungu, Bwana, Reverend wetu ataishi akiteseka. Bwana, hatuna parking, hatuna nini. Bwana kwambie, nimesikia kilio chako. Good and wise servants and faithful one. Aweke 100 million. Ni nani anaweza kusitoa? Akunje kanisa ijengwe. Inua mkono. Mimi nafurahi kanisa hili naongea ukweli. Nyinyi hakuna watu wengi wanaongea kama nyinyi. Hii kanisa kitu kile nimekuja kugundua iko nayo sana ni watu wanaoongea ukweli. Bwana wabariki. The truth will set you. Umefungwa hata kama unaongea ukweli, kile ukweli ndio itakuweka huru. Bwana asifiwe. Maandiko inasema blessed is that servant ambaye Bwana alimuacha ako na chakula ya majirani, ako na chakula ya wamama wajane, ako na chakula ya nyumba ya Mungu, ako na chakula na anakuwa faithful. Na Mungu alimuacha akifanya hivyo, akipatiana chakula. Na wakati atarudi master atakuta akifanya hivyo. Blessed is that servant. Bwana asifiwe. Ni nini kilifanya Abrahamu abarikiwe? He obeyed. Wakati aliambiwa toka kwenyu. Nini? Maandiko inasema alipokea vitu kama nne. I will bless you and make your name great. And those who will bless you, I will bless. And your generation shall be blessed. Kwa nini? Obedient. Ni wangapi hapa? Unajua kanisani watu wengi wanakuwa faithful na mia. Si mmesema mko katika level ya ngamia ya hizi, umetoka ngamia, kahawa, kahawa, kahawa sukari, kahawa ndani, kahawa West. Si mko hapo mmetulia Kahawa West. 100. Huyo mtu anaenda hivi, anakuwa faithful na tithe, analeta akiwa na 1000 analeta 100. Mungu anamuinua kwa sababu anasema I will open the front gate of heaven, anapata 10,000. Inahitajika 1,000. Hata hiyo anasema no, this is like okay. Analeta. Anaenda hivyo, Mungu anampatia 100,000. 10. Hapo ndipo shetani anamuongeleza ile ni nani inapeleka wapi cha kupesa? Ama ni mimi peke yangu nimewahi ongelezwa hivyo? Nyinyi hamjawahi sikia kitu kama hiyo mkiwa mmefika level hiyo. Mimi nimewahi sikia, kai nikashindwa, Jehova, hii tithe yote nitoe. Kuna wakati Mungu alinipatia 300,000 mara ya kwanza 30. Umewahi kusihesabu unarudia? Nyinyi Mungu amewabariki amuko kama mimi. Ngai amurathime. Nyinyi inyuĩ murutaga muno. Munatoa muna wasiwasi hata mpingwi. Mimi nilikuwa na hesabu narudia 30. Kwanza hata nilikuwa ninataka kuangalia kile mhubiri alinifanya ndio niende na qualify ama nitoke niende sasa mahali pengine Nitapelekea huyo hata 5 aniombee hata na miguu, ameniwekelea miguu juu. Kwa sababu maandiko inasema leteni zaka zenu kamili. You cannot qualify as a leader if you are not a tither. Huwezi kutuongoza ukiimba Mungu. Kama mtu anapiga Mungu ngeta, ni nani mwingine hawezi maliza? We cannot trust you with our own life. If God himself mnapiga ngeta, Mungu mwenyewe unapiga ngeta hivi yaki kabisa, unampiga hivi, mbia uta understand. Bwana asifiwe. Faithfulness. Faithfulness. Mungu apewe sifa. Inasema blessed is that servant whom his Lord when he comes shall find him doing so. Kazi ile Bwana atatupatia leo tuifanye. Mimi nataka tuondoe, tuanze kuwa partners sisi. Begin to be a partner. You can be a partner with your level. You can be a partner. Kanisa kwetu nilifanya watu partner. Saa hii kuna watu walikuwa wanauza soko, nikamwambia wewe unauzaga watermelon? Hey, nauzaga watermelon na ile kitu. Wewe utakuwa mwezi unatoa 20,000. Wiki mbili hakuja kanisani. Kamwambia dada wewe ni mgonjwa? Akaniambia hey, mchungaji hata wewe acha madharau. Kimwambia ni kitu akiambia wacha madharau. Mimi hata budget yangu yote ya hizo tu vitu nimebeba tuwili haijamaliza 2,000. Wewe na wewe unaniambia ati monthly naleta 20. Kamwambia kuja basi nikwambie pole. Akarudi kanisani, nikamwambia Bwana anasema kila mwezi wewe ni partner wetu wa kanisa hii. Bwana atakuwa anakupatia 20. Hata sitakuaga zako wewe, akikupatia utakuwa unaleta. Akinipatia za nini zitaleta. Lakini mimi unaniambia. Nikamwambia ukikosa 20 per month sitakuwa na shinda, utakuwa nakuja na kubariki. Saa hii anatoaga day every month 40. Bwana asifiwe. Ni kazi gani? Ni kazi yanibadilisha? Anauzaga hizo nyanya, watermelon na nini. Kulienda aje? Mungu alifungua mlango. Wakati alikubali, Mungu alifungua mlango. Kukakuja wale wa Sudanese wakamwambia tumenunua nyanya kwako na watermelon na matunda kwa muda mrefu. Kule kwetu tunaweza kuwa tunakuletea pesa. Kuna vile unajua hizi nyanya na hizi vitu kule zinatokaga mingi. Tukikuletea pesa unaweza kutukunjia nazo. Alitajirikia hapo. He became international kutoka. Hakuna si kazi ilibadilika, the same job, lakini kwa sababu amesema I will be faithful, Mungu aka expand the same job. Unaweza kuwa wewe ni susaina, Mungu a expand susaini yako. Uambiwe chukua, unajua susaini hiyo unafanya hapa unalipwa 20. Ukichukuliwa tu hivi uifanyage State House. Suicide, hakuna kitu Mungu anahitaji kubadilisha, anahitaji kubadilisha maeneo. Ni maeneo gani? Ni maeneo gani inafanyia hiyo kitu? Natangaza hizo maeneo ambazo hasiwa support, hizo maeneo, hizo territorial areas, hizo territorial altars ambazo zinawazuia biashara zenu, maduka yenu, hata kazi zenu na mahoteli yenu kunawiri. Tunazinyamazisha in the name of. Unajua kuna mahali watu wanaingiaga hivi, si ati unjui kufanya biashara, lakini biashara inakufa. Kuna kitu inaitwa territorial altars. Na hiyo nitawafunza. Kuna watu wanapandaga hivi kwa familia. Unapanda kabisa, unapata pesa, unapata biashara inafika, unakuta ceiling altar. Unaanguka, unakuwa zero from zero. Unasemaga huyu alikuwa na malori, hizo zilikuwa zinabeba hapa za maji. Na zingine ninaonaga zinaitwa hanisaka. Sijui kuna mahali usaki hani. Umewahi kusiona hizi? Nasionaga huku hanisaka. Zinaitwa majina mazuri mazuri. Hizo malori nazo sakasi baya zinaitwa hanisaka, sijui what, na wanatajirika sana. Kasi inakaa mbaya, lakini mali wako na nyingi. Hanisaka si hizi zinatoa vio, zinaitwa jina mzuri hanisaka.
Ambia mwenzako nitakuwa mwaminifu. Mguse tu mwambie nitaaminika. Kile Bwana ataninenea nifanye nitaaminika. Mwambie hivyo, mgusa mtu mwingine, mwambie, mgusike na mkono, mwambie nitaaminika. Kutoka leo. We ndũrahutia mũndũ Ruthu. Ruthu nĩ ndĩrakuona na nĩnguonire tene. Hutia guoko kwa mũndũ ũcio nako nĩ kwa ngũrũndi. Mguse tena, mwambie nitaaminika. Amen. Bwana asifiwe. Kwanza sema Bwana nisaidie kuaminika, kwa sababu unaweza kuwa unataka, by the way that's true. Unaweza kuwa unataka kuaminika, lakini wakati umepata hiyo kitu, spirit fulani inakujaga, inakushika, inakuzuia. Bwana asifiwe sana. Si hata kuna wakati nilichekelea mzee mmoja akiongea na lugha. Nikacheka, alagia na lugha. Na tafadhali Mungu anjase na roho muongeage na lugha. Kuna dada jirani yangu alikuwa naomba mume na alikuwa ameokoka. Hoi Jesus my Lord, Ngai wakwa, Mungu wangu nini Jehova nipe mtu, kwani mimi nitaolewa lini? Jamaa alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa bangi akasikia, naye hakuwa ameoa. So akajibu maombi. Lakini kama angekuwa anaomba na lugha, angejibiwa maombi na the wrong people. Kisema lika bush masata baziki liba busha talababa. Sasa huyu angefikiria unaitisha riba, watu wa riba huko, lakini wakileta riba umwambie wewe, kwani uko na shetani? Sija ni ukiomba ulinisikia umesema riba. Mwambie si riba, mimi nilikuwa nasema Jehova timiza. Ongeeni na lugha. Ukiongea na lugha hata unasikia utamu, hata setani mwenyewe asikii kile unaomba. Lakini ukiomba na lugha ya Kichina, setani anasikia. Lugha ya Kijerumani, lugha ya Kifaransa, setani anasikia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine atakuja kufunza Roho Mtakatifu peke yake. Maandiko inasema you received the power when the Holy Spirit came upon you. Sikiza, hata mkiwa leaders lazima mjazwe na Roho. Kwa sababu kama hauna Roho Mtakatifu, una roho mbaya. Lazima uwe na kitu moja. Unaona mahali Roho Mtakatifu anakaaga, kama hayuko kuna roho ingine ukaa. Na ndio unaona mahali faith inakaa ndipo fear inakaa. So ukiingiza faith, fear inatoka. Ukiingiza fear, faith inatoka. Asikaagi pahali pamoja kwa sababu hakuna space ingine, ni moja. Either uweke fear ama faith. Nikupatie mtu huyo mwingine ambaye alibarikiwa. Maandiko inasema nini? Another faithfulness. Inasema blessing. Bwana asifiwe sana. Blessings. Maandiko inasema baraka zinakuwaga juu ya mtu mwaminifu. Proverbs 28:20. Proverbs 28:20. Blessings of faithfulness. Blessings of faithfulness. Proverbs 28:20. Inasema a faithful man shall abound with the blessings. Bwana asifiwe sana. But he that makes haste to be rich shall not go unpunished. Sikiza, hii ni watu wa Mungu. Kuna watu wanakimbia kutajirika bila Mungu, watapanishiwa. Lakini wale waaminifu, maandiko inasema wale waaminifu, just go back to 20. Wale waaminifu, maandiko inasema wamebarikiwa, baraka ziko juu. They abide forever. Abide ni kukaa ndani. Bwana asifiwe. Mimi sina neno lingine la kuongeza. Nataka kuongeza God's eyes. Macho ya Mungu inakuwaga juu ya nani? God's eyes. Hiyo ingine God's eyes. Psalms 101 verse 6. Psalms 101 verse 6 inasema my eyes, huyo ni Mungu. Si Kamau, si huyu. Ni Mungu anasema my eyes shall be upon the faithful of the land. Kwa hivyo wale wa land ya Umoja 3 ambao ni waaminifu, macho ya Mungu, macho ya Bwana itakuwa juu ya wale waaminifu. Imagine itatoka kwa matajiri, itoke kwa watu wote, irudi kwa watu waaminifu, ianze kuangalia macho ya Bwana. Amen. Of the land that they may dwell with me, na Mungu atakaa na wao, ndio wakae pamoja nami. Na inasema he that walks in a perfect way he shall serve me. Kwa hivyo mtu wote anaenda vizuri na anatembea vizuri atabarikiwa. Nikuonyesha mtu mmoja wa mwisho ambaye anaitwa Hanan.
ambaye hakuwa na title yeyote, lakini Mungu baada ya wao kujengea Mungu kwa uaminifu, Mungu alibariki. Tusomee Nehemiah chapter 7 verse 1 and 2. Hanan, faithfulness of Hanan. Bwana asifiwe sana. Then tumalize na Bwana atatubariki. Inasema hivi: now it came to pass when wall was built. Unaona ni baada ya wao kujenga kwa uaminifu, wakajenga. Nehemia akajenga na wale watu wengine wakajenga. Maandiko inasema and I had set up the doors. Na Mungu na wakaweka milango, wakamaliza kuweka milango katika nini, na and the door keepers and the singer and the Levite were appointed. Kwa hivyo kuna watu waliappointiwa. Kuliappointiwa wakati kulijengwa kukamaliza, kuliappointiwa watu watatu. Mtu wa kwanza gatekeepers. Hao ni usher. Si ni kweli? Kuna usher hapa kanisani? Usher, inueni mkono. Those people are appointed. Number 2, singers, worshipers and praise. Singers, inueni mikono, mko hapa waimbaji? Na waona hata nyinyi mnakuwa mmechaguliwa na mko na title. Levite. Levite wako hapa? Levite, ni mnamwona? Ahujia, wahubiri. Oh, ninawaona watumishi wa Bwana. God bless you. Even you, you are appointed. Lakini even when you are appointed the way you are appointed, whether you are a gatekeeper or a singer or what, if you are not faithful, your blessing can go to a titleless person. Na huyo ndio hivi. Verse 2 inasema that I gave my brother Hanan, comma, and Hananiah the ruler of the palace, charge over Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Why? Kwa nini alifanywa charge over the Jerusalem? Tumalizie, tusome pamoja. Why? Hakuwa na title, hakuwa Levite. Hata kwa wakati kuligawanwa, kuliappointiwa gatekeeper, they were not among. But hata wakati Levite walichaguliwa, hawakuwa, they were titleless. Hawakuwa na jina la apostle. But because they were faithful, Bwana alipita maaposto hivi wote, akaenda kwa jina la Hanan na Anania, akawafanya you are in charge of Jerusalem. Mimi nakataa baraka yangu ikuliwe na jirani. Nakataa baraka yako ikuliwe na jirani. Inua mikono yako ukiwa umeketi, sema nimekataa, nimekataa katika jina la Yesu. Tukatae sasa vitu yetu ikuliwe na jirani. Any diversional tactics of the devil, kila madhabahu ya kukula, ya kuchukua what belongs to us, tunakataa katika jina la Yesu. Hii roho ya wana wa wafalme kutembea na mguu na wana na watoto wa slave wanatembea kwa farasi. Oh God, tunakataa hayo maroho. Kataa, kataa, kataa. Say, oh God, I will be faithful. I will be faithful. I will stand faithful. Shangala baba baba baba. Isimama na miguu yako, inua mikono. Inua mikono sasa. Tunataka tufanye warfare. Kataa leo, kataa. Kataa kubadilishiwa yatima. Sema in my destiny we will never be diverted. We will never be diverted. No more diversion. I say no more diversion. I say no more diversion. Shalababababuzaya. Tumekataa hiyo roho. Amen. Tunakataa. Imagine a titleless person. Titleless person anabarikiwa, anakunja kutukalia. Now we have been there, we have built. Ninasema baraka yenu ya hii kanisa haitachukuliwa na mwingine. Nasema wale wanaiba, wananyakua baraka zenu kutoka leo, tunawanyamazisha. In the name of Jesus. I want us to do something. Can you tell your neighbor, I want from today to become a partner and a pillar in God's kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na it can be possible if you just accept. Watu wa Mungu niliwaambia huyo wakati alikubali, Mungu akamfungulia milango. Saa hii Watu mpaka wa bodaboda niliwaandikia, wewe utakuwa unatoa 10,000, wewe unatoa mwezi. Ndio, wacha nikwambie 90% ya over 15 million ambazo tulikuwa tunanunua uwanja nayo, 90% imetolewa na my church sons and daughters. Na hawana hizo kazi unafikiria. Wengine wanauza mayai, wengine ni wa bodaboda. But I told them, nyinyi Mungu atakuwa anawaachilia vitu zile munafanya kazi. You just need to be faithful. Bwana asifiwe. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, twasema kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, twasema kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, twasema kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka,
Umeinuliwa ewe Bwana.
Oh, vizazi hadi vizazi vya kufahamu
Wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana.
Sema tena,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu Wewe umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
na uliye kazi zako ukuu wako Baba, Umetukuka Baba. Oh, kweli wewe
Wewe ni Mungu,
sema tena,
kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria
Wainagĩra
Ngai wanyu
hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũkenia.
Ũkaĩ mũtoĩ,
Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ,
mũtimũĩ ma,
Kaĩ mũtoĩ ũrĩa ũtariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ
nĩ igongona rĩrĩ muoyo,
twahota atĩa kũmũinĩra kĩgombo.
Tupigia Yesu vigelegele na makofi sasa. Pigia Yesu vigelegele, makofi na vigelegele, shangwe na nderemo. Hallelujah. Tina generational sacrifice. Even to third and fourth generation will be covered, will be protected. The education will be protected. They shall be the great people. They shall be known. Hata kama umezaliwa kwa familia haijulikani, wako Mungu atawa mention before. You will have a mentioner who will mention you before great men. Bwana asifiwe. Amen. In Jesus' name. Nataka tuombe ndio. Father, we give you praise and we give you honor. We appreciate you for being our God. Thank you because of our reverend. Thank you because of our mom. We love them, Lord. Thank you because of all the leaders here. They have known the benefits of faithfulness. Bless them and favor them. In Jesus' name we do pray. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen.